Wote waliteketezwa kwa moto. Endelea.
Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego,
Na watu hao watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego,
wakaanguka hali wamefungwa
wakaanguka hali wamefungwa katikati ya lile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu,
Ndipo mfalme Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa na kamba katikati ya moto?
akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, he mfalme.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, ee mfalme.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, na wakati tumetupa watatu,
nao wamefunguliwa wanatembea.
nao wamefunguliwa, wanatembea kwenye moto. Rapa masaka shekete. Wale wale waliotupwa kwenye moto wanaonekana wanatembea, wanatembea tena, wanalinga. Mfalme anatoa macho, anaogopa, anatoa, anaona, anasema naona kama maono, kumbe ndivyo ilivyo. Anaona kama maono, kumbe ndivyo ilivyo. Ndivyo wachawi wanakuzingira, wametega mitego, wamechinja kafara, wamechinja mbuzi, wamechinja wanadamu, wamefanya wanavyojua wao, lakini wao wanakuona unaduda, wanakuona unatembea, wanakuona unastawi. Oh, ramashekete shaya mandarabo shaya rapashaya, wanabaki kuchungulia, wanasema huyu ni namna gani, huyu ana mchawi. Maana wao wanageuza kauli, hawezi kusema na Mungu wa kweli. Wao wanatuambia hawa watu ni wachawi kabisa kabisa, hawa watu ni wachawi, ni waganga wa kienyeji. Baada ya kuona wametega mioto yao, wametega uchawi wao, wamefanya makafara, wamefanya mazindiko, wamefanya jinsi wanavyofanya, lakini bado tunaendelea, bado tunasonga mbele, bado tunakamata ardhi, bado tunajenga, bado tunanunua magari, bado tunainuliwa, bado tuna afya njema. Wanabaki kutuchungulia. Sema amen. Haleluya. Kwa vijana ambao walijielewa, kwa vijana ambao walijielewa, kwa vijana ambao walijielewa, kwa vijana ambao walijielewa, yule mfalme akabaki ametoa macho. Endelea.
Wanatembea.
Linda sana moyo wako, usiweke mabaya ndani ya moyo wako, usiweke uchafu makorokoro ndani ya moyo wako. Maana turudi kwa Bwana. Amen. Turudi kwa Bwana. Turudi kwa Bwana. Tuokoke na tusimame na tuziache njia zetu mbaya. Amen. Umekuja kanisani kuchukua maelekezo ambayo Mungu anakupa. Anakuelekeza cha kufanya. Anakuelekeza, anakuambia tu iache njia yako mbaya. Amua kuokoka. Kuna watu ambao tunao hapa hawajaokoka. Amua kuokoka kutoka ndani ya moyo wako. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Heri yeye aziungamaye na kuzitubu, atapata neema. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu, makofi na vigelegele kwa Yesu. Pale alikuwa anawaona kama vichaa. Pale alikuwa anawaona kama haziwatoshi. Lakini angalia sentensi inayokuja kwa mfano. Anasema enyi watumishi wa Mungu. Endeleeni.
Enyi watumishi wa Mungu aliye juu,
Hey. Enyi wa Shadraka, Meshaki na Abednego, nyinyi watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku.
tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki
Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego
wakatoka katika ule moto.
wakatoka katika ule moto. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nimalize na ushiriki wangu. Yupo hapa anawaza mambo ya ajabu. Kuna mwingine anawaza mshikaji wake, Kuna mwingine anawaza nani mume wake, kuna mwingine anawaza nitakula nini, kuna mwingine anawaza nitavaa nini, kuna mwingine anawaza kodi ya nyumba, kuna mwingine anawaza finka, kuna mwingine anawaza pride, anawaza mkopo, kwa sababu ni ndio makorokoro yaliyojaa ndani ya fahamu zake. Hajui, hawezi kukaa na kutafakari uweza wa Mungu na nguvu za Mungu ambazo zinaweza zikawa mahali hapa. Anawaza ameweka vitu vya ajabu ndani ya moyo wake, kwenye hazina ya moyo wako. Ndio maana tutakapoanza kuomba utaona watu. Tunapoanza kuomba kuna watu utaona wanajaa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini kuna watu wengine wanabaki kama samaki, kama samaki ambaye amebanikwa, jicho limemtoka tu, ana mangamanga hivi. Kwa sababu akili haipo hapo. Akili imechukuliwa mateka. Nafsi yake haiko mahali hapa. Nafsi yake imechukuliwa mateka. Hebu nisome maandiko, msomaji.